Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, leo na yeye anapata nafasi ya kuchangia bungeni. Karibu sana.
Kwanza niseme tu kwamba nimesikiliza mjadala unaogusa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo juu ya mahitaji makubwa ya uhifadhi wa maeneo hayo kwa maslahi ya taifa. Ni kweli uko mgongano mkubwa unaotokana na sheria tulizonazo, lakini pia matakwa binafsi ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kukutana na ndugu zetu walioko pale, na kazi hiyo tumeshaianza. Jumapili iliyopita nilianza na kazi hiyo kwa kukutana na uongozi wa mkoa wa Arusha. Nimewasikiliza, nimekutana na wizara pale Arusha, nimewasikiliza. Sasa hatua iliyobaki ni kwenda Ngorongoro. Nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Ngorongoro, nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Loliondo, ambako pia mwaka 2017 18 tumefanya mikutano mingi sana kueleweshana juu ya jambo hili. Lakini haya yote haya na mjadala unaoendelea hapa bungeni, wako ambao wanaelewa mazingira yaliyoko kule, lakini wako wabunge ambao hawajui mazingira yaliyoko pale. Huku tukiwa tunazungumza na wananchi kule, naiagiza Wizara ya Maliasili kufanya semina siku moja kwa wabunge wote, ili wizara iwaambie kuna nini kule Ngorongoro, nini kilikuwepo awali na ni hali gani ambayo iko sasa, ili tuwe na uelewa pamoja. Hata hayo mapendekezo Mheshimiwa Waziri ya kutaka kuja kubadilisha sheria, mnaweza kuunga mkono au kuto kuunga mkono baada ya kujua nini kinaendelea kule Ngorongoro. Na hatua hii ndio itakayowezesha sasa kuendesha zoezi hili kwa amani kabisa kadiri itakavyokuwa imeamriwa. Hiyo ndio njia sahihi ambayo pia niliona Mheshimiwa Spika nipate muda huu niweze kutoa maelekezo kwa wizara, lakini pia wabunge mpate kuelewa jambo hili. Tutakwenda kwa wananchi. Tumeanza kwa hatua hizo ambazo nimezieleza. Tumezungumza na wizara, tumezungumza na mkoa ambao unasimamia jambo hili, ambako pia TAWA, TANAPA pamoja na Ngorongoro walikuwepo, na hao sasa nawataka kupitia wizara waje hapa bungeni wawaelimishe bunge, mjue mazingira yaliyoko pale.